Now from Nairobi, take you straight to Baringo, where locals from flood-prone areas of Baringo South have protested plans to auction an excavator that has played a key role in controlling floods in the region. Speaking to the media, the angry residents claim they were not consulted, accusing officials of attempting to sell the machine at unreasonably low price. They demanded its replacement with an equally quality one before it is sold. Chairman of the Floods Control Committee, Titus Lelebo, said the machine has been instrumental in mitigating flooding since 2020, and if sold, it would severely undermine efforts to protect the community from recurring floods. Take a look.
Wakati hii tinga ilifika, ilifanya kazi, ilitusaidia. Hata juzi wakati walileta hiyo project ya gabion kwa kuweka gabions kwa mto na river expansion, hizo tumefanya, ilisaidia tena pia mashule. Ingawa hii tinga walisema kulikuwa na shida kidogo ya 10,000 ya hiyo leakage ya mafuta, lakini leo tumestuka kusikia tinga inaenda.
Mwenye alihusika, mimi nakuuliza we, umejua mashine chuma, lakini sisi binadamu utatujua. Ninataka uniulize unatutakiaje? Mashini afadhali kuliko sisi binadamu kabisa. Ninakuomba tu.
If kama kungekuwa na such advertisement ya kwamba ati inauzwa, tungekuwa aware. Sasa tungekuwa ambush like this, na si ati community ilishindwa. It's like kuna mtu amelala mahali mpaka hii kitu imelala hapa. So tungeomba hivi, ikiwa yes mko serious mnataka kuuza, alafu pia mutuhusishe sisi kama community. 190,000 pia haingetushinda kama community. Tunaweza inunua, tuchangishe hiyo pesa, alafu tuchangishe pesa ya kutengeneza, then hii mashini baki. Tunaweza mnunua hata na 300.
Ati wanauza tinga kama hiyo 190,000. 190,000. Alafu wale wanakuja kuchukua ati wanataka katakata na kuingiza lori ati ni scrap. Na watu wangu wa Sindan na watu wangu wa maji wanahangaika. Ndiposa huyu mzee alisema usiwachilie. Sasa nataka niulize, tuwachilie waende na 190 tinga tinga ambaye anasaidia sisi ama tukatae? Sija.